Mwanaume, mwaka umeisha na tunaelekea mwaka ingine, na watu wengi hiyo mwaka imeisha na mashida mingi sana. Mimi nakuja kukushauri mwaka wa 2025, mambo zile zenye zinaweza kufanya uishi kama umefurahia na uishi a free life and you are married. One, avoid partnership in business with your wife. Let your wife be partner kwa hii mambo ingine, lakini kwa biashara yako wacha your wife asikue partner. Sababu kitu ya kwanza atafikiria mambo ya kukunyang'anya hiyo biashara, anaweza kufikiria vyenye atakuua, anaweza kufikiria mambo mingi. So mimi nakusave from jaws of a hyena. Ila kitu ingine ni kujua namna ya kujifichia tu pesa. Sababu kama hauna tu pesa, wacha nikwambie your life will be very miserable. Utakuwa unasema saa zote you are suffering rejection. Wewe pastor akiitana mambo ya wenye wako na mahitaji kanisani, wewe ndio utakuwa unatokezea. To avoid that, tafuta pesa na ujifichie. Usikuje kufanya watu wajue siri zako zote. Ila kitu ingine this year, avoid vasectomy. Hiyo nitakufundisha siku ingine. Mambo yako ya kwenda kukatwa mishipa, mwambie yeye atumie pills. Mwambie wewe hukatwi. Mwambie wewe hukatwi. Yeye ndiye amemaliza nini? Ndiye hataki. So wacha kulete mambo ya uzungu hapa ya kusema ukatwe mishipa. Hiyo mambo ingine tutaendelea kuongea kama mwaka inazeeka.